Bana, niko hapa na mfungaji wa goli la kwanza katika mchezo wetu huu wa KVZ Day. Bwana mzee, vipi?
Poa poa poa.
Bwana, hongera kwanza.
Asante sana, asante.
Ile kev mara ya mwisho niliona World Cup 2010, Ricardo Kaka au Schneider. Kitu gani hasa kilikujia hadi ukafanya kitendo kama kile?
Unajua ukiwa uwanjani kuna baadhi ya vitu hupaswi kufundishwa. Umeona, kuna baadhi ya vitu unajikuta unafanya tu. Kwa hiyo ni ubunifu, ni katika hali ya ubunifu kuisaidia timu kupata matokeo.
Miongoni mwa wachezaji wa timu yetu, wewe ndio unakuwa una profile kubwa. Unatumiaje huu uzoefu wako kuwa encourage wachezaji wenzako juu ya upambanaji na kufanya vitu vizuri kwa timu na tufikie malengo yetu?
Ya, mimi ninachofahamu siku zote umoja, mkiwa unique, mkiwa wamoja, kila kitu kinaenda vizuri. Of course nina profile lakini naamini hata hapa pia nipo na watu ambao wana uzoefu wa hii ligi. Nina profile lakini sina uzoefu na hii ligi ya Zanzibar. Lakini naamini nipo na watu ambao hapa wana uzoefu na hii ligi. Kwa hiyo tunajaribu kushare mawazo tufanye nini ili timu yetu iweze kusogea. Kwa hiyo naamini kila kitu tukifanya kwa ushirikiano, naamini tutaweza kufanikisha na kuweza kuchukua ubingwa katika ligi ya Zanzibar.
Ubingwa tunachukua.
Inshallah tunachukua.
Magoli mangapi unaniahidi msimu huu?
Inshallah nitafunga
Magoli mangapi na assist ngapi?
Ya, inshallah Mungu akijalia nitafunga magoli mengi tu kuanzia 10 kwenda mbele.
Na assist za kumwaga. Bana, sasa niko hapa mimi natamba, nataka na wewe kazi yako ifanye vizuri.
Inshallah.
Bana, asante sana.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Shukran sana, tuko pamoja.
Asante. Bwana, huyo ni Issa Abushehe, mfungaji wa goli la kwanza. Hii ni KVZ TV.